Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Harmonize ameweza kushika namba moja katika upande wa YouTube kupitia Chati Tanzania. Hawa huwa wanatoa performance mbalimbali kuhusiana na watu waliofanya vizuri, kuhusiana na ngoma walizofanya, lakini pia wasanii wanaotrendi au sio, katika platform mbalimbali. Sasa kwenye trendi za wiki ambazo wameweza kuzitoa wao, inaonekana kabisa kwamba wiki hii, wiki iliyopita na imani wiki iliyopita Harmonize ameweza kushika namba moja na tunaona weekly top 10 artist ambao wameweza kufanya vizuri na hapa wameweza kuposti kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Hapa niko mtandao wa X ambapo wakaandika weekly top 10 artist trending on YouTube kwamba wasanii 10 bora waliotrendi wiki iliyopita, wiki nzima ndani ya mtandao wa YouTube Tanzania. Sasa hawa ni wasanii walio trend. Sasa hii inatokana na kazi ulizofanya na performance zako. Namba moja ni Harmonize. Akiwa ameshika namba moja. Namba mbili ni Diamond Platnumz. Namba tatu imekwenda kwake kwa Marioo. Namba nne ni yake Rayvanny. Namba tano ni Zuchu, au sio? Namba sita ni Mbosso. Namba saba ni Darasa, alafu namba nane ni Alikiba, alafu namba tisa ni DJ Mushizo, alafu namba 10 ni Fally Ipupa kutoka kule DRC Congo. Sasa hii ni moja ya chati ambazo inaonekana hawa ni wasanii bora 10 waliofanya vizuri katika mtandao wa YouTube. Sasa ukifuatilia kwa undani kabisa unaona kabisa kwamba inatokana na kazi ambazo kwa namna moja ama nyingine msanii amezifanya. Naye pia Harmonize pia ameweza kuposti hicho kitu na inaonekana kabisa kwamba ameweza kufurahia ushindi na kuweza kushika namba moja kwa sababu kushika namba moja ndugu yangu on trending sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. Lakini pia hapa unazungumzia ameweza kuwashinda akina Diamond, Rayvanny, Marioo, Mbosso, hawa wote ni wasanii wakali kabisa. Lakini pia kushika namba moja on trending ndani ya wiki nzima, maana kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, maana yake ni kwamba ngoma gani ambazo zimefanya vizuri. Leo ni Jumatatu ya tarehe 7 ambapo tunaona wiki iliyopita kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili siku ya jana, ni ngoma gani ambazo zimefanya vizuri. Tunaona saa Harmonize ameweza kufanya vizuri kwa sababu ukiangalia mkusanyiko wa viewers aliokusanya ni mkubwa sana, au sio? Na tunaona Harmonize sio mara ya kwanza kuwa pale number 1 on trending. Kwa hiyo ni kama ameonyesha mapema kabisa kwamba ana trend. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, ngoma ambazo naweza kusema kwamba zimemfanya Harmonize kuweza kushika namba moja on trend, ya kwanza ni Mitu. Mitu imeweza kufanya vizuri, lakini pia ukiachilia mbali na Mitu tunaona ngoma ya furaha, ngoma ya furaha ambayo aliweza kuitoa mwenyewe Harmonize. Ni ngoma ambayo kiukweli imeweza kumpa mafanikio makubwa sana. Lakini pia ukiachana mbali na hilo, tunaona kuhusiana na ujio wa ngoma mpya ya Finally aliyoifanya na Mary Benari, msanii kutoka kule nchini Marekani. Ameweza kushirikiana na Harmonize katika ngoma ya Finally ambayo ilitoka siku ya Ijumaa, na hiyo inaongeza spidi na kumpa chat kabisa Harmonize kuweza kushika namba moja katika on trend, au sio? Sasa ukitizama tunaona challenges zimekuwa kibao sana. Watu wamekuwa kila siku wakijaribu kufuatilia kazi mpya za Harmonize. Lakini sasa tuangalie mkusanyiko wa viewers katika upande wa YouTube ambazo hizi ndio zinamfanya Harmonize Kwa msanii tishio na ameshika namba moja katika upande wa trending. Sasa ukiingia katika ukurasa wake wa YouTube tunaona Rajabu bwana Mr. Rajabu ameweza kutoa ngoma na Mary Bernard ambapo tunaona ndani ya siku 3 zilizopita imeweza kufikisha viewers 239,000. Hii ni lyric audio, sio video, ni lyric audio. Ukiachilia mbali na lyric audio, tunaona ngoma ya furaha ngoma ya furaha ambayo ameweza kuitoa mwezi mmoja uliopita ina jumla ya viewers 1,300,000. Unaona hapa nakuelezea ni jinsi gani Harmonize ameweza kufanya vizuri, na tunaona ngoma hii ya furaha ina viewers milioni 3, 6,300,000. Lakini pia ukija kwa upande wa Mitu ina jumla ya viewers 5,500,000 ikiwa imepostiwa katika akaunti ya Abby Chams. Unaona kwa hiyo tunaona ni jinsi ambavyo Harmonize amefanya vizuri. Sasa huwezi kuwa namba moja on trending kama ngoma zako hazifanyi vizuri. Tunaona jinsi gani mafanikio yalivyo makubwa katika mafanikio yake kule YouTube. Lakini pia nikuelezee tu ni kwamba anakuja vizuri, na kwa namna moja ama nyingine ngoma hii mpya imeweza kushika namba 4, imeweza kushika namba 4 katika platform ya YouTube. Kwa hiyo finally imeweza kupanda, ilikuwa namba 7, ilikuwa namba 7 tangu ilivyotoka, lakini sasa hivi tunaona ngoma hii imeweza kupanda kuanzia namba 7 mpaka namba 4. Kwa hiyo imepanda nafasi tatu tangu ipake katika mtandao wa YouTube. Kwa hii inamsaidia pia Harmonize kumfanya kuwa mmoja wa wasanii tishio ambao wanasikilizwa zaidi katika platform ya YouTube. Na tunaona namba 1 trending ni ya kwake Rayvanny, ambapo tunaona akiwa ameshirikiana na Diamond, nyimbo ya Nesa Nesa ina shika namba 1 ikiwa na viewers 1,200,000. Kwa hiyo tunaona ngoma mpya ya Harmonize inaweza kuja pengine kitoka video kali pengine itakuja kuishusha ngoma hii ya Diamond. Kwa hiyo tunaona hayo ndio mafanikio yaliyomfanya mpaka Harmonize kushika namba 1 na kuweza kuwa msanii aliyewazidi wengine wote katika performance za wiki ndani ya mtandao wa YouTube. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.